Ndugu mtazamaji wa Master TZ Online TV, leo tupo katika halmashauri ya wilaya Busokelo mkoa wa Mbeya, ambapo shughuli za mwenge zikiendelea katika halmashauri hiyo. Na sasa mkimbiza mwenge wa taifa mwaka 2022 katembelea katika kiwanda kidogo cha uzalishaji wa sabuni za miche inayotengenezwa kwa njia ya mbosa. Na sasa imepitia katika kiwanda kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa kiwanda hicho. Na hiki kikundi kinaitwa The Best Ideas ambao kimenufaika hasa kupitia mkopo unaotolewa kila mwaka na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Tumefika hapa kwa lengo la kutembelea mradi wa kikundi cha vijana wetu, mradi wa kikundi cha vijana wenzangu wanaojihusisha na utengenezaji wa sabuni, kikundi cha Best Ideas. Ndugu zangu, kabla sijazungumza kuhusiana na swala zima la ukaguzi, tambueni kwamba ndugu zangu wana Busokelo kuna kiasi cha 10% ya halmashauri inatakiwa tupewe sisi kama Watanzania, na 10% hiyo ndugu zangu imegawanyika katika makundi matatu. Kuna 4% kwa vijana, umri ni miaka 18 mpaka 35. Utaratibu ni kuunda vikundi vya watu watano watano na kuendelea, kusajili kikundi, kuunda katiba ya kikundi kwa kuzingatia sheria ndogo ndogo ndani ya halmashauri na kufuata taratibu zingine zote kupitia ofisi ya maendeleo ya jamii kwa mkurugenzi mtendaji, na kisha kupewa mikopo isiyokuwa na riba. Kundi la pili ni akina mama, wao wana 4%. Utaratibu ni ule ule wa kuunda vikundi, lakini kwenye kipengele cha umri akina mama wamependelewa, umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, haina mwisho. Kwa hiyo akina mama oye, hilo jambo lenu nyinyi ni nyinyi sasa wenyewe akina mama, hata una miaka 50, 60 ruksa kuchukua mkopo. Kundi lingine ni ndugu zetu wenye ulemavu, wao wana 2%. Utaratibu ni ule ule wa kuunda vikundi, lakini wao hata mmoja mmoja anasikilizwa. Kwa hiyo ndugu zangu, ni fursa Mheshimiwa Rais kaitoa, Watanzania wote muweze kunufaika na wote tuweze kufurahia kwa Watanzania. Na hata vijana wenzangu hapa mnaona leo wa Best Ideas na wenyewe ni sehemu ya wanufaika. Kama vijana wamekaa wameunda kundi chao, wamefuata taratibu zote, wamepewa mikopo, sasa hivi wanafanya shughuli zao kama mnavyoona, mambo mengine yanaendelea vizuri. Sambamba na hilo, ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru naendelea kusisitiza juu ya swala zima la wale viongozi na watendaji mliopewa dhamana ya usimamizi wa hii mikopo. Hakikisheni mazingatia taratibu na misingi yote ya utoaji wa mikopo. Zingatieni taratibu zile ili kuhakikisha mikopo mnayoitoa kwa vijana inarejeshwa kwa wakati, ili wengine waweze kupewa au vijana wao waliorejesha waweze kupewa kwa kiasi kingine kikubwa kwa mara nyingine tena atakapokuwa wameomba. Kwa hiyo watendaji wetu, viongozi wetu, tuzingatieni misingi hiyo ili kikundi kiweze kuwa katika mazingira ambayo ni mazuri. Na ukizingatia pia, hakikisheni kikundi kile ambacho mnakipatia mkopo kimekidhi vigezo vyote vya kufanya shughuli itakayokuwa inafanyika kwenye hicho kikundi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umeridhia kuwepo kwa hiki kikundi na unashauri au unasisitiza mkurugenzi mtendaji kuendelea kutoa mikopo kwa Watanzania wengine wote wenye sifa na vigezo kulingana na taratibu zilizowekwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, Mwenge wa Uhuru uko tayari kuendelea ratiba inayofuata. Asanteni sana. Vijana mko wapi? Haya, soma.
Mradi huu wa kiwanda kidogo cha kutengeneza sabuni umetembelewa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022, ndugu Sahili Nyanzabara Geraruma, tarehe 12 mwezi wa 9 2022.